Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Tuko na ndugu yetu katika video zilizotangulia, katika comments zake asema ya kwamba Abu Shuraim, umetuambia ya kwamba tumsaidie yule kijana ambaye aliyedai kuwa yuaishi katika eneo la Russia na ana mke wake katika eneo la Mombasa na amepoteana na yeye. Ukatutaka tumsaidie ili tuweze kuwaweka pamoja na kuwakutanisha ili waweze kuliendesha gurudumu lao la ndoa. Lakini tukitizama vizuri katika meseji zake yule kijana, twaona ya kwamba huyu mke ambaye yuko katika eneo la Mombasa au mke wake anayedai kuwa ni mke wake, twaona kuwa si mke wake bali ni wife to be. Sasa je, Abu Shuraim, watupa nasaha gani katika jambo kama hili? Nasaha yangu ni kuwa endeleeni kumsaidia kijana wetu kama huyu, iwapo mutaweza kuwasiliana na yeye kupitia namba zake za simu na muweze kuhakikisha kuwa ni kijana wa kisawasawa, ni kijana ambaye hana matatizo, na ni kweli hayo anayoyadai, ima awe ni mke wake au awe ni wife to be, lakini ni kweli ataka kulitekeleza jambo hili la ndoa, basi musisite katika kumsaidia jambo kama hili, kwa sababu hata wewe mtazamaji nikikuuliza, ikiwa ni mwanamume ambaye umeoa, nikikuuliza, je, kabla ya kuoa kwanza ulipenda ama ulioa kwanza? Jawabu itakuwa kwanza ulipenda kisha ndo ukaoa. Na ikiwa unaonitazama ni mwanamke ambaye una mume, nikikuuliza, je, ulipenda kwanza ama uliolewa kwanza? Utasema kwanza nilipenda kisha ndo nikakubali kuolewa. Na hata mimi ukiniuliza una watoto wangapi, nitakwambia nina watoto watano, na Mwenyezi Mungu awahifadhi na jamii almuslimin. Na je, huyo alikuzalia watoto watano kabla hujamuoa au kabla hajakuzalia, kwanza ulimpenda awalan kisha ndo ukamuoa akakuzalia, ama kwanza ulimuoa kisha ndo ukampenda? Nitakwambia kwanza nilimpenda, tena nikapeleka na watu mbio, mmoja wapo ikiwa ni dada yangu, nilimpeleka mbio sana na akakimbia sana mpaka akahakikisha ameweza kuniingiza katika jahazi la ndoa nikiwa mimi na mke wangu. Na nina imani ya kwamba kila ndoa ikiboreka na kila ndoa ikitoa matunda, basi na yeye ana fungu lake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati tunapoona vijana wawili wanapendana, huyo akawa ni mume mtarajiwa na yule ni mke mtarajiwa, na tukatakiwa sisi yani tuliboreshe jambo kama hili au tulishangilie, basi tusisite, kwa sababu hao huwa wamependana, na dawa ya wale wenye kupendana ni kuoana. Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yura lilmutahabbaini mithlu nikah au mithlu tazwij, hakuonekani kwa wale wenye kupendana wawili ila ni kuozeshwa, ila ni kufanyiwa nikaha. Imana dawa ya wenye kupendana ni kuoana. Na tukienda upande wa pili ni kwamba hata kama atakataliwa upande huu wa pili, kwa sababu kuna mwingine anasema ya kwamba huyu anasema ni wife to be, lakini mbona twaona kama kwamba huyu mwanamke mwenyewe amemkataa. Pia tunaweza kumsaidia juu ya hilo hata kama amekataliwa. Haimaanishi ya kwamba mwanamume au mwanamke ikiwa amekataliwa, basi moja kwa moja sisi tusiingie katika kumsaidia mwanamke kama yule au mume kama yule, iwapo mmoja kati ya hawa wawili kusudio lake ni kutaka kuoa ama kuolewa. Na ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja ambaye alikuwa wateseka katika mahaba, ambao alikuwa akiitwa Mughith. Bwana kama huyo akawa anazunguka katika eneo la Madina Na huku yuwalia kiasi kwamba mpaka ndevu zake zimeroa machozi, moyo wake ukawa unachemka kwa sababu ya mahaba ya kumpenda nani? Kumpenda mtalaka wake. Mtalaka wake kama huyu akiitwa Barira. Ilipatikana talaka pale alipokuwa mwanamke kama huyu ameachwa huru, kwa sababu alikuwa ni kijakazi. Mume alikuwa ni mtumwa, amemilikiwa na Sayyid, na huyu bibi pia naye alikuwa ni kijakazi. Lakini kwa bahati nzuri huyu kijakazi akaachwa huru baada ya kuleta kile kiwango cha pesa ambapo kwamba kilikuwa chahitajika, ilikuwa amefanyiwa ile almukataba. Na Aisha aliposikia kuwa amefanyiwa almukataba, basi akachukua pesa akaenda akamkomboa, akawa yuko huru. Yani bibi kama huyu. Huyu bibi alipokuwa huru akasema haiwezekani mimi nibaki na mume ambaye kwamba ni mtumwa, bado mpaka sasa ni mtumwa. Kwa hivyo akaifisahi ndoa kama ile, akasema hawezi kubaki na mtumwa. Sasa bwana kama huyu ambao kwa jina akiitwa Mughith, akawa bado yuwampenda sana mke wake, akawa mwenye kudhalilika, akizunguka kwenye mabarabara na huku akilia na huku akimfuatilia yule bibi, na yule bibi akawa hataki kumrejelea. Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipogundua jambo kama hili au alipopewa habari kuhusu kadhia kama hii, aliidharau? Alichokifanya Mtume, alijaribu kumsaidia bwana kama huyu, na akamfuata yule bibi, na huku akimwambia yule bibi, lau rajatihi, kwa nini usimregee mume wako? Yule bibi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, taamuruni, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, waniamrisha nirudi kwa bwanangu ama ni ushauri tu wanipa? Mtume akamwambia, la, innama ana ashfa'u, mimi nakupa tu, yani ile nafanya kama shufaa, yani kama nakupa ushauri tu, ukitaka kurudi sawa, ukiwa hutaki sawa, lakini tu mimi nakupa ushauri umregelee, urudi kwa mume wako, kwa sababu mna watoto, mumezaa na mumeishi kama mume na mke, kwa hivyo ni vizuri umregelee. Yule bibi akasema, la hajata li fihi, mimi sina haja ya huyu bwana. Lakini ala kuli hali, kile ambacho mimi nataka mkiangalie katika kadhia kama hii au katika hadithi kama hii ambayo ni sahihi, ni kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona huyu bwana yuwateseka na mahaba, hakumtupa wala hakumshangaa, bali alimuhurumia. Kwa hivyo jambo la vijana wetu kupenda ni tuangalie amependa kwa misingi gani, na ni kama tunavyoambiwa mapenzi kuna aina mbili, kuna hubu almashairi wa hubu as-suluk. Kuna mapenzi ambayo hafai kulaumiwa yule mwenye kupenda, na mapenzi yenyewe.